Kwamba wazee wamekatalia kwa kiti na vijana wanataka kuwatoa. Unaona kama vijana watawatoa ama hawatawatoa? Nataka kupeana mfano. Mtu kama Oria Tipim anataka kuwa Siaya senator na Oburu Odinga amekatalia. Oria ako hapo Jacaranda anapiga kelele hapo. Oburu anaongea na wananchi nyumbani. Oburu amekatalia. Atuseme ukweli. Si Oria ni yako hapa? Sasa mwenye analeta mada ati vijana wanataka kutoa wazee na wazee wamekatalia. Oria ako hapa, Oburu ako nyumbani anafanya maendeleo. Utapea Oria ama utapea Oburu? Kijana mwingine ni huyu wa Korera wote. Korera wote. Hata akiwa nyumbani. Mara mingi ako hapa. Anaongelesha wananchi wa Jacaranda hapa. Kwa nyumbani anafanya maendeleo nyumbani.
Na South Bukusu wote.
Mzee mgani amekatalia kwa kiti mwenye anafaa kutolewa? Mwenye ameleta hiyo mada pia akili yake si mzuri. Ingekuwa akili mzuri. Mr.
Unataka kusimama nini?
Speaker, sio kwa ubaya, lakini hii tabia ya kuja kusema ati fulani anataka kusimama atoe fulani, mbona wewe usisimame?
Na uko hapa Nairobi. Ongea tukisimama wote nani atakupiga?
Mbona usije hapa mbele useme mimi nataka kusimama tutoe mtu fulani? Mada namba 2. Hii kile tunapiga hapa ati magavana watatu Nairobi, ukiongeza Mbadi kazi wamefanya, unafikiria Babu Owino. Swali yangu ni simple. Hata Biblia inasema kabla uombee mwingine, jiombee kwanza. Sinasema Biblia inasema hivyo Kristo. Ama toa boriti kwa macho yako ndio toa kwa mwingine. Unakuja hapa kupiga kelele ya Babu Owino. Babu Owino mwenyewe hajasema, ni wewe unasema. 2027 Babu Owino akisema mimi bado nasimama MP, utakuja kutuambia nini? Hii shenanigans ya kwenda kupewa kwa kitu kidogo na kuja kupiga kelele hapo yenye haifai, na speaker, hiyo tunafaa tukomeshe.
Speaker, ongea vizuri. Hebu rudia hiyo mambo.
Rudia hiyo kitu.
Nasema
Order.
what madam, kuja usemee hapa madam.
Nasema sijasikia hapo kwa babu.
Kwenda kwa TV utaniona.
Speaker with withdraw.
Kwenda kwa TV. Unaona hii media ita publish usiku, usiku ukiwa free, angalia TV utaniona.
Na pia Katulu.
Speaker.
Hii kitu iko order.
Wewe hapo ni VIP tafadhali.
Order, members. Order. Kama sio wewe hatuta. Endelea bwana. Speaker, acha.
Na ngoja order kwanza bwana. Order ni Mr. Speaker, based on that issue ya Babu Owino, kuna kitu tumekuja kudiscover. Mostly hii bunge yetu ya Jacaranda. Nasema kwa sababu I am a member here. Na anything yenye inafanyika hapa whether positive or negative, niko na ruhusa kama mwanachama wa bunge la mwananchi Jacaranda kusema hapo tunafanya mzuri, hapo tunafanya vibaya. Hii tabia ya watu kuanza kununuliwa sio mzuri, Mr. Speaker. Mtu ananunuliwa anakuja hapa kupiga siasa ya mtu mwenye hayuko. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa juzi. Tuseme ukweli, Waluhya ndio tulikuwa, sorry Waluhya kama na wasaliti. Waluhya ndio tulikuwa tunanunuliwa. Lakini imefika mahali Wajaluo wenzetu mashemeji saa hii ndio wananunuliwa na unga.
Na nani?
Nani? Nani?
Mr. Speaker, Wajaluo wenye walikuwa na heshima kubwa, heshima kubwa yenye wakisema kesho turauke tunawafuata, wanatangulia tunawafuata. Ndio tunajua Wajaluo hawezi nunua Mjaluo na kitu yoyote. Lakini nimesipika juzi, nimeshangaa nikasema TV nikasema siwezi ona hiyo pusi. Ndugu zetu wananunuliwa mpaka wenyewe, alafu kitu ya kuhuzunisha sana, wanaitwa na wanakaa, wanawekwa wanakaa nje. Alafu wanapewa chai birika kubwa wenyewe wanajimwagia. Haina sukari. Haina tabia gani hii? Nini bana hii?
Speaker. Speaker.
Mr. Speaker, Mr.
Speaker.
Speaker, Mr.
Speaker.
Speaker. Kama naongea.
Kama naongea uongo, ngoja kidogo.
Nataka kuuliza swali. Order, members.
Ah, hapa hakuna haja swali.
Order. You have a question? Yes.
Ona, ona.
Speaker. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Lakini mimi nataka kuuliza member. Amesema ya kwamba Wajaluo wananunuliwa. Unasikia? So sisi tunataka kujua hao Wajaluo wananunuliwanga pesa ngapi?
Asante.
Na then the next thing atuonyeshe risiti.
Hakuna pesa, chai na unga.
Risiti yenye tulinunuliwa nayo, Mr. Speaker.
Hii si koti, mpige kwanza aende alinunuliwa.
Sawa sawa. Mr. Speaker, unaona hizi ni media. Kama hujasikiza hapa ndio niliambia madam, kama hujasikiza hapa usiku ukiwa na free time, pitia pitia peruse. Utaona mambo yenye watu wetu wamefanya ama yenye imefanyikia hapa. Naongea kitu ya ukweli na kila mtu ako hapa anajua. Mnanunuliwa na mkate slice mbili na chai kwa brika. Ndanunua chai hapa tunamuka. Asante sana Mr.
Sasa
Kazi kwa vijana, pesa kwa wazee, tutaendelea vizuri. Alafu hii yenye mnasema sijui vijana, unajua dressing code ya vijana siku hizi inafanya hata mpaka kazi ya mwezi mkapata. Wewe umeona president mgani ako na dread ama mheshimiwa mgani ako na dread? Wewe umekuja na dread, umevaa short na unataka kuwa kazi. Wajackoyah hata kama ako na dread, dressing code yake ni nzuri. Sasa kama huyu mwenzangu huko, mimi ni mtu wa Siaya, napiga kura Siaya.
hao watu leo.
Sasa wewe ukiniambia
Order, members.
mimi nimepiga Siaya 10 years kura. First nilipigia Rasanga for 10 years akamaliza. Nimekuja nikapigia Orengo akamaliza.
Order.
Sasa wewe saizi unataka kuwa senator, tujakataa. Lakini useneta, grievances za wananchi utapata lini ama utaisikia lini? Kwa sababu mtu atakwambia 1 2 3, wewe uko Nairobi. Pigania senator Nairobi, achana na Siaya. Alafu kitu ingine
Wewe. Order. Order, members.
mimi nasikia watu wakisema ati wanaongana State House. Wewe kama unataka kuongwa na wewe pia nenda State House ufanye nini? Uongwe, kwa sababu wewe hujashuhudia wakiongwa. Either ni nini maombi wameenda huko hivyo ama ni vitu zingine wewe unaenda kusema ati wameenda kuongana. Ruto, chapa kazi, mimi niko nyuma yako, nitakupatia another 10 years. Ufanye kazi yako vizuri na uendelee. Kwa sababu afadhali shetani ambaye unamjua kushinda malaika mwenye hatumjui.
Ukimaliza
Mnakumbuka wakati Gachagua alikuwa vice deputy president, alikuwa anasema Kenya ni ya shares. Sasa hizi tunataka kumpatia kura. Tukimpea kura si atasema Kenya ni yake? Kwa sababu kama Kenya ilikuwa ya shares those times na akaimpeachiwa akatoka. Alikuwa anasema Wajaluo ata deal na Raila, ata deal na nani, ata deal na nani. Mimi kama Mturkana, mimi hakukuwa ananijua kwa sababu Turkana County ni mbali sana na huku. Sasa atasema hata sisi si wa huko.
Speaker.
Raila support Ruto, tufanye kazi vizuri, mambo yaendelee.
Bwana tudanganya hapa.
Huyu chai yako nyuma.
Amesema yeye ni Mturkana.
Incoming Member of Parliament, Kimilili constituency. Sasa
Order, order, order.
wajamaa, order members, nimesikia watu wanaenda hiyo State House usiku. Watu wanaenda usiku, wanaenda kula huko supper, wanaenda kukipambazuka, wanakunywa chai, alafu wanaondoka magiza magiza. Tunataka kuambia serikali ya kwamba wewe hata uite MCAs from every tribe, my friend, wananchi ndio wanapiga kura bwana. MCA atakuja kwangu aniambie ya kwamba nimpigie kura ama nipigie wewe Ruto kura, sitakubali. Ile pesa ambayo anatumia kuonga watu, MCA anachukua 300,000. 300,000 Kenya sahi hakuna kitu inafanya. Hiyo pesa hata huwezi nunua Uber ama gari yoyote ya Probox ufanyie biashara. Hiyo pesa haitoshi. Hiyo pesa hata saa hizi haitoshi kwenda mahali kuchukua mzigo beli ya nguo uanze kazi. 300,000 ni nini bwana? Nataka kuambia Mr. Ruto, Ya kwamba utaita kila kabila na utaita kila MCA hapo, iwe usiku iwe mchana, lakini kura ni sisi ndio tunaamua. MCA atakuja aniambie nipigie Ruto kura na mimi sitakubali. Mimi mama yangu ama baba yangu aingie hiyo State House na arudi aniambie ndio hiyo pesa nimepewa. Piga kura. Siwezi piga kura kulingana na mtu venye ananipatia direction. Mara hii tumechoka watu kutuambia tupige kwa kikapu fulani. Mara hii tunaangalia matendo yako bwana. Mara hii tunaangalia umefanyia nini mwananchi. Mr. Speaker, tunakuja kwa hii siasa ya Nairobi. Hii Nairobi haijaipata kiongozi. The city county of this city haijaipata kiongozi. Hii Nairobi ni chafu. Kila wakati uchafu. Tunaona malori zinabeba takataka zinapeleka Dandora. But hakuna kiongozi ambaye tumewaipata Nairobi kang'ara. Juzi Ruto amekuwa Ethiopia. Kuna picha ilipigwa, I wish Sakaja angekuwa kwa hiyo trip. Aone vile Addis Ababa city venye iko. City imetengenezwa na iko in a good arrangement.
Order, order, member.
Hii Nairobi.
Order. Just take one question from
Koro ng'ani onge ga question mang'ande ng'ani.
Honorable member, you are saying that the MCAs that and other people that are visiting Ruto at the State House, they are the people that are the you see, the only reason why they are going to State House is to be bribed so that they campaign for president.
Bwana, ongea na nguvu bwana. English mingi kila saa. Sasa hii watu wataki English.
Is it wrong as a president to call other parties in State House so that they know what the government should do?
Ama ni aje? Kiswahili. Kiswahili gani ajui?
Number two, you are saying that in Nairobi, they have never found the right leader to execute the necessary jobs. Are you able to vie for that post to prepare?
Asante. Haja tuelewa. Lakini tuko hivi bwana. Unajua hii siasa ni ngumu. Saa zingine unaweza ambia mtu tuende hivi na hatuoni matendo yako. My friend, kama Nairobi ni chafu ni chafu. Wacha kutetea mtu kutoka kabila yako ama kutoka region yako. Kama serikali haifanyi kazi, haifanyi kazi. Why are you struggling to tell people to follow you? Vitu zinaonekana. My friend, tunataka hii city ionekane. Tunataka city ikuwe na kiongozi ambaye atapanga. Kama ni maeneo ya sports, ikuwe ya sports. Kama ni maeneo ya education, ikuwe education. Kama ni usafi, ikuwe usafi. Kama ni ministries zipangwe vizuri. Sio macartels ambao wanachukua pesa wanaongana hapa City Hall ndio wakaweze kupata kazi. Bwana, we are tired of these cartels. We are tired and we want to tell you that saa hizi ni wakati wa mtoto wa maskini pia alete barua ya kuapply tender, mpatie. Asanteni sana.